Kulikuwa na kundi la wanafunzi kutoka shule ya sekondari ya Mlimani waliokuwa wamealikwa kushiriki tamasha la muziki la kitaifa mjini Arusha. Lilikuwa ni jambo la kipekee, kwani mara ya mwisho shule yao iliwakilishwa kwenye tamasha kama hilo ilikuwa miaka 5 iliyopita. Siku ya safari ilipowadia, kulikuwa na furaha, kelele na mzuka wa tamasha. Wanafunzi walipanda basi lao la shule saa 10 alfajiri, wakiwa na ala za muziki, mavazi yao ya kikundi na matumaini makubwa mioyoni mwao. Katika basi kulikuwa na walimu wawili, Mwalimu Dula ambaye alifundisha muziki na Bi Hawa, mlezi wa wanafunzi. Kila mmoja aliketi katika siti yake huku midomo ikicheka, nyimbo zikiimbwa na mazungumzo ya ndoto za jukwaa kubwa ya kitawala. Baada ya masaa 4 ya safari, walikuwa wamefika karibu na mwinuko wa Mlima Meru. Wingu jeusi lilianza kutanda angani, mvua ndogo ikaanza kunyesha. Dereva wa basi, Mzee Omari, aliendelea kwa tahadhari, akipunguza mwendo huku akisisitiza kila mmoja kufunga mkanda wa usalama. Ghafla, tairi la mbele lilipasuka. Basi lilianza kuyumba upande wa kushoto, likielekea kwenye mtaro wa barabarani. Kilichofuata kilikuwa ni kelele kubwa ya breki, vilio na kisha giza. Walipoamka, waligundua kuwa basi lilikuwa limetumbukia upande wa chini wa mtelemko, likining'inia baina ya miti miwili mikubwa. Bahati nzuri, hakuna mwanafunzi aliyepoteza maisha. Kulikuwa na majeraha madogo na mshtuko mkubwa wa kiakili. Bi Hawa alipiga simu kwa polisi na huduma ya dharura. Kwa msaada wa wakazi wa karibu, walitolewa mmoja baada ya mwingine kupitia dirisha la dharura. Mvua ilizidi kunyesha, ikisafisha damu ndogo iliyokuwa usoni mwa baadhi ya wanafunzi na machozi yao yakichanganyika na maji ya mvua. Wakiwa wamekaa chini ya mti wakisubiri msaada, wanafunzi walikaa kimya kwa muda mrefu. Ilikuwa ni tukio la kutisha, la kusikitisha na la kusisimua kwa wakati mmoja. Lakini haikumaliza ndoto yao. Baada ya saa 1, gari la wagonjwa lilifika. Wanafunzi walichukuliwa hospitalini kwa uchunguzi na walimu walihakikisha kila mwanafunzi yuko salama. Baada ya siku 2, shule ilipanga basi lingine na safari ya kwenda Arusha ikaendelea. Walipofika kwenye tamasha, waliingia jukwaani kwa nguvu mpya, wakiimba kutoka moyoni, nyimbo zao zikiwakilisha sio tu talanta yao, bali pia safari yao ya ujasiri. Watazamaji walisimama na kuwashangilia. Jaji mmoja alisema, "Sauti zenu zina maumivu, lakini pia zina tumaini. Mmeonyesha ujasiri usio wa kawaida." Wanafunzi hao walishinda nafasi ya pili kitaifa. Lakini zaidi ya ushindi, walijifunza kuwa maisha yanaweza kubadilika kwa sekunde moja, lakini ujasiri, mshikamano na matumaini vinaweza kuibadilisha historia yako. Ujumbe wa mwisho kwa mtazamaji wa YouTube. Hadithi hii inatufundisha kuwa hata katika giza kubwa la maisha, bado kuna mwanga wa matumaini. Shukrani kwa kuangalia. Usisahau kupenda video hii, kujiandikisha, subscribe na kushiriki ili ujumbe huu uwafikie wengi zaidi.